Ni mkutano mwingine wa hadhara ukiwa sehemu ya kampeni inayojulikana kama harakati ya kulinda demokrasia nchini Kenya, ikihimiza maandamano nchi nzima bila kikomo ili kushinikiza serikali ya Ruto kuondoka madarakani. Moja ya sababu ya maandamano hayo ni kile kinachodaiwa na viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja kuwa ni kupanda kwa gharama za maisha, ikiwa ni pamoja na kupanda kwa bei ya unga wa chakula, mafuta ya petroli na karo ya shule, kiasi kwamba wanafunzi wengi wameshindwa kujiunga na masomo ya sekondari. Hii leo viongozi wa juu wa muungano wa Azimio la Umoja Kenya wakizungumza katika mkutano wa hadhara huko Migori, magharibi mwa Kenya, wamesema ugumu wa maisha wanaopitia wananchi wa Kenya ni moja ya sababu ya maandamano hayo, huku wakivionya vyombo vya dola kutotumia nguvu kuzima maandamano hayo. Kwa upande wake, kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga amewataka Wakenya wote kuungana katika kampeni hiyo ya kuishinikiza serikali iliyopo madarakani kuondoka madarakani kwa kuwa imeshindwa kuwatumikia kwa haki.
Nataka kuambia Bwana Kindiki, Kindiki, usitumiwe vibaya. Tumetoka mbali. Sisi tumejua haya mambo yote, vitisho tunajua, lakini sisi tulikuwa tunasema hata nini ikifanyika tutaenda mbele, haturudi nyuma, sio? Tulisema nipigwe teke sitarudi nyuma.
Muungano wa Azimio la Umoja umekuwa ukiipinga serikali ya Rais Ruto kwa madai kwamba haikuingia madarakani kihalali kufuatia uchaguzi mkuu wa rais uliofanyika nchini Kenya mwaka 2022.
Taarifa yake Ali Bakari. Na Edwin Okoth ni mwandishi wa habari aliyepo kule Nairobi, Kenya. Edwin, tumeshuhudia taarifa hii kutoka huko nchini Kenya, lakini tunafahamu pia kwamba baadhi ya vyombo vya habari vimefikia hatua ya kuandika kwamba Raila amezindua uasi dhidi ya serikali kwa maandamano ya Machi 20. Kiuchambuzi hili linatazamwa vipi ambalo limefanywa na kinara huyo wa Azimio?
Naam, kuna mambo mawili hapo. Kuna mgomo kuhusiana na mfumuko wa bei ya vyakula kwa sababu hali ya uchumi imekuwa ngumu. Kwa hivyo hapo utapata Wakenya wengi wataungana na wazo hilo, lakini kuna ile ya kisiasa ambayo inasema pengine rais wa sasa William Ruto hakuchaguliwa kihalali. Kwa hivyo hapo utapata baadhi ya Wakenya wataungana nayo, lakini wengine watasema pengine kwa sababu walimpigia kura wanaamini kwamba alishinda kihalali. Lakini hapa kwa chakula na ugumu wa maisha inaunganisha wengi wa Wakenya kwa sababu kwa kweli maisha imekuwa ngumu, bei ya vyakula vimepanda, bei ya mafuta ya petroli pia imepanda, na wengi wanapata kwamba maisha inazidi kuwa ngumu kwa sababu wengi wanaona kwamba pengine ushuru unatozwa zaidi kwa vyakula na ikipunguzwa kidogo pengine tunaweza tukapata nafuu. Kumbuka kwamba kuna mambo mengine ambayo Kenya haiwezi ikawa na uwezo wa kushughulikia kama bei ya petroli ikiwa imepanda, ni bidhaa ambayo inatoka nje ya nchi. Pia tumekuwa na ukame ambayo imefanya vyakula pengine hatujaweza kuzalisha kama tulivyokuwa tukizalisha wakati wa kitambo.
Kwa hiyo yanapoibuka maneno kama uasi, pengine anaweza akawa akatafsiriwa kwamba anafanya uhaini na akachukuliwa hatua na serikali. Haya tunayaweka wapi?
Haiwezi ikawa ikachukuliwa kwa hivyo, kwa sababu kuna ni demokrasia, kuna wapinzani, kuna wale ambao wanapinga serikali kawaida, na ni vile tu ni jambo geni kwa sababu miaka kama 5 imepita kama tujakuwa na upinzani mkali kama tunavyoona sasa. Kwa hivyo kuna mchanganyiko hapa, kuna kugoma kwamba bei ya bidhaa imepanda na maisha imekuwa ngumu, na pia kuna ile ya kusema pengine Ruto hakuchaguliwa kwa njia iliyo halali. Kwa hivyo haijaonekana kwamba kuna uasi kiasi gani, kwa sababu hawajasema wanachukua serikali. Ni vile tu wametumia njia mbili, wanasema hii serikali inafaa kuondolewa madarakani kwa sababu wameshindwa kudhibiti hali ngumu ya maisha. Kwa hivyo hapo huwezi ukasema kuna uasi, ni kuna sababu halali ya kugoma na kufanya maandamano ambayo inasemekana ni kwa sababu ya maisha magumu. Kwa hivyo huwezi ukasema ni uasi. Hatujajua itaelekea upande gani, hatujui ndio mwanzo wake tu, hatujui itaelekea mpaka wapi, kwa sababu watu wengi wakiungana, migomo zikiendelea, maandamano kila miji, Pia inaathiri uchumi kwa njia nyingine. Kwa hivyo tunazidi, tunatarajia, tunangoja tu kuona serikali itachukua hatua gani. Wataweza kuzungumza, wataweza kurekebisha mambo ya kiuchumi, ama watafanyaje ili tuwe na utulivu, tuwe na amani na pia tuweze kurekebisha hali mbaya ama hali gumu ya maisha.
Umezungumzia hapo swala la pengine wanaweza kaja kawa na mazungumzo. Nakumbuka awali baada tu ya uchaguzi, miongoni mwa vitu ambavyo viliibuka ingawa vikakanushwa, lakini bado vinaendelea kutajwa ni kwamba pengine Raila anaweza akafanya kila linalowezekana ili apewe pengine fursa ya kushikana mkono na serikali hii. Hiki kinachofanyika hakiwezi kutengeneza mazingira kama hayo.
Viongozi katika serikali ya iliyoko sasa ya William Samoei Ruto wamepinga vikali wakisema haitawezekana, hamna handshake tena. Wanasema haiwezekani kwamba wakaungana na upinzani. Kwa hivyo hatujui karata gani itakuwa inachezwa hapa, lakini kuna wachanganuzi ambao wanasema huenda wakawa na handshake, yani ile kushikana mikono kimya kimya, kwa sababu Wakenya wengi pia wataona kama wamesalitiwa iwapo Raila atajitokeza tena waziwazi kufanya ama kusalimiana ama kufanya handshake na William Ruto. Kwa hivyo itabaki karata ya kisiasa ambayo hatujui itachezwa vipi, lakini kuna uwezekano kwa sababu wakati ndio tupate utulivu itabidi mazungumzo yafanywe aidha hadharani au chini chini, hatuwezi tukasema kwa sasa.
Pamoja na yote haya, tunakumbuka mwezi uliopita alianza msanii wa vichekesho Eric Omondi na wenzake ambao walikamatwa wakiwa wanaandamana. Sasa Baba Raila Odinga anasema Machi 20 naye anafanya maandamano nchi nzima, na wote hao ukiangalia wanapigia kelele swala la gharama za maisha. Harakati hizi zinaiweka serikali ya Ruto katika hali gani, na pengine unafikiri ni hatua gani wanaweza wakazichukua katika mazingira kama haya?
Inaiweka serikali ya Ruto kwenye mchakato mkali kwa sababu inaiweka kwenye pressure fulani. Inabidi wafanye mambo ambayo kwa kweli ni magumu kuyatimiza. Utakumbuka kwamba tumetoka tu uchaguzi kama miezi 6 sasa imepita 7 hivi. Kwa hivyo Wakenya wanakumbuka yale promises, yani walipatiwa ahadi na serikali hii. Kwa hivyo wanakumbuka vizuri, na hivyo wanajaribu kushindikiza tu waseme mliahidi fulani, mlisema bei ya unga, kwa sababu Kenya watu wanategemea sana chakula ya ugali ama sima. Kwa hivyo unga ya ugali kama itakuwa bado bei haijapungua, wengi watakuwa wanashindikiza tu. Kwa hivyo hii serikali inajipata pahali pagumu sana. Wanatakikana kupunguza bei ya maisha wakati kuna vitu kadhaa ambazo hawawezi wakadhibiti kwa sasa. Ukiona shilingi ya Kenya imekuwa ikipungua nguvu ukilinganisha na dola ya Marekani, na mara nyingi bidhaa ambazo tunaleta hapa Kenya tunazileta kutoka nchi zingine na tunatumia dola ya Marekani. Kwa hivyo kama kuna shida kwa shilingi ya Kenya, bei ambayo utanunua bidhaa kutoka nchi zingine itakuwa bei ya juu, na kuiuza hapa pia itakuwa bei ya juu. Mazingira ya uwekezaji bado haijawekwa vizuri, kwa hivyo wawekezaji wengi hawezi wakawekeza kwa bei ambayo italeta bidhaa kwa bei ya chini. Kwa hivyo ni safari ambayo inafaa kusafiriwa kwa pengine muda mrefu, lakini sasa kwa sababu ya shindikizo itabidi wasafiri kwa haraka zaidi. Sijui watafanyaje, sijui watatumia chombo gani, lakini ni kama kusafiri una safari ya siku moja, sasa inatakikana ufanye kwa saa moja. Sijui itakuwaje.
Sawa, hacha tusubiri tuone. Asante sana Edwin kwa ushiriki wako.
Asante.
Azam TV, burudani kwa wote.